E bwana, mambo ni aje? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Wa pembeni yangu huyu ni DJ Abbas. Tunaenda kuliwasha leo huko kitaa, tukukute we mwana umetulizana huko, tuweze kufanya vibrate kama lote kwa ajili ya kumpokea Msaga Sumu tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Tutakuwa naye Msaga Sumu, ukumbi ni Mahengela, tunakuja wana wote tunakutania pale, tunaliamsha vibe kama lote. Bwana, ukikosa wewe sio mjanja. Tunaingia huko kitaa, tunakukuta wewe umetulizana, tunakuuliza maswali mawili matatu kwa ajili ya vibe la kumpokea Msaga Sumu. Bwana, wape maneno mawili matatu tuingie kitaa.
E bwana, time hii hapa tunaingia kitaa kwa ajili ya kuongea na mashabiki wa mziki wa Singeli kupitia Msaga Sumu, ambapo pia Msaga Sumu anatimba Sengerema tarehe 25 siku ya Krismasi, akidondoshwa kwenu na wale wale baba lao, si mwingine anaitwa Eagle Entertainment, Hassan Kuku akiwa pamoja Konki Master, Mozan DJ, RKPS Mahengela. Tunaingia kitaa mpaka pale baadaye, tukutane baadaye.
Bwana, pamoja sana, twende tukakiwashe.
E bwana, hii hapa ni Eagle Entertainment. Tunachokizungumzia ni tarehe 25 katika ukumbi wa Mahengela. Tunamzungumzia ni mkali wa Singeli, si mwingine muite Msaga Sumu. Kubwa la Singeli litakuwepo Sengerema, kwingine hapafai, panapofai ni Mahengela pekee. Hii ni Eagle Entertainment, lakini tunakukumbusha tarehe 25 tunazindua saundi mpya inatoka RKPS na taa za kizunguzungu zitakuwa pale. Mozan DJ tumejipanga kwa kazi kubwa kwa ajili yenu wa Tanzania siku ya tarehe 25, sikukuu ya Krismasi. Usikose wala usikosee, tuko mtaa.
Kwa mjini shemeji ananuna, kama nikimsalimia hataki kuitiki, lakini
Bwana, mambo ni aje? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana, leo tuko kwenye vibe la Msaga Sumu. Si unajua tarehe 25 kinanukishwa pale ukumbi wa Mahengela na kila mjanja lazima afike, ila we kama ni mshamba baki nyumbani, au sio? Au pita kona kona hivi ukatokee chocho huko upige roba na wauni, mwisho wa siku uachie viwalo. Bwana, niko na mjanja mmoja hapa kitaani. Bwana, mambo ni aje?
Mambo ni fresh mwanangu.
Uko poa babu?
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Hapa kwa jina ni Chris Dadoni. Ukinitafuta platform zote za social networks unanipata kwa jina hilo.
Unaweza ukanikumbusha kwamba tarehe 25 kutakuwa na msanii gani hapa?
Bana, mbona hiyo kama inafahamika kabisa hiyo. Tarehe 25 Msaga Sumu ndani ya nyumba Mahengela kinawaka, au sio?
Wewe Msaga Sumu unampokeaje sasa?
Bana, kwanza unapaswa kuelewa kwamba mziki anaofanya ni mziki wa Singeli, au sio? Na sisi kama wajanja, Singeli ndio mziki ambao uko kwenye vibe na nini, si ndio? Sasa ili sikukuu iweze kwenda vizuri, lazima uwe na kitu ambacho kitakupeleka vizuri. Msaga Sumu ni mtu wa Singeli na all the way Tanzania ndio mfalme wa Singeli, hiyo inafahamika. Kwa hiyo tukiwa naye hapa, vibe ni kama lote mzee baba.
Okay, kuna watu ambao wanasema kwamba oh, wanatuletea Msaga Sumu, wanatuletea Singeli, hatuhitaji sisi mambo ya Singeli. Watu kama hao unawaambia nini?
Sasa wao kwanza, kabla hata sijasema lolote, labda niwacheke tu kwanza, kwa sababu all the way kwenye issue ya sikukuu sisi tunataka tufurahi, na kufurahi lazima upate mziki mzuri ambao unakuburudisha. Sasa mara sisi tuende kubanana kule sio na watu wa hip hop nini nini, kwa nini siende kwa Msaga Sumu vibe kama lote Singeli mwanzo mwisho?
Au sio? Kama unavyosikia maneno ya mjomba wangu hapa anakuambia kwamba vibe liko kwa Msaga Sumu mjomba. Wewe ukienda kwa wengine utakuwa umepotea njia. Bwana, hebu wape neno la mwisho watu wanakutazama sasa hivi.
Bana, mimi nasemaje? Waambie watu wote waalikane, mmoja amlete mwingine, mwingine amlete mwingine, mwingine amlete mwingine. Lazima pale Mahengela tujaze Msaga Sumu kama kawaida, lazima twende pale kukiwasha. Singeli ndio mwanzo ndio mwisho, au sio bre?
I say pamoja sana, mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Shout out sana na wakubali wanangu, au sio? E bwana, kama unavyoona mtaa una vibe kama lote, watu wameshine, watu wana enjoy ile kinoma noma. Mjomba, niko na mwanangu mmoja hapo wa kitaa mjanja sana kuliko wote. Ni aje babu?
Bwana freshi.
Good kabisa.
Bwana Budi.
Wanakuita nani?
Bwana Dickson Joseph Suruja.
Bwana Dickson, tarehe 25 mwezi wa 12 kutakuwa na show hapo pande za Mahengela. Atakuwepo msanii mkubwa sana wa Singeli anaitwa Msaga Sumu. Unamzungumziaje wewe Msaga Sumu?
Msaga Sumu kwa kweli nyimbo zake kweli kwa nazifurahia sana. Maana anapokuwa anapiga ile songi lake hata nikiwa hapo ofisini, sasa kwa kweli nasisimua kinoma yani.
Wewe ni ngoma gani ya Msaga Sumu ambayo unaikubali sana?
Kidogo imenitoka nani akili, lakini naikumbuka kumbuka, ila kama kigongo hapa naisikia nikajua hii ya Msaga Sumu.
Ile kuna moja ile mwanamume mashine.
Mwanaume mashine hiyo hiyo. Yani Hiyo naikubali sana kisenge yani.
Hiyo ndio ngoma ambayo unaikubali sana. Kwa nini unaikubali sana?
Hiyo ngoma naikubali kwa sababu ikichezwa yani waga najisikia mzuka hatari yani.
Kwa hiyo kunaambia kwamba mtu ukiona unaweza kimeza namna hii, mtu akagongea ngoma ya Msaga Sumu, unasikiaga na vibe kama lote, yani unajiona kama vile umekuwa genius fulani hivi.
Yaani hapo cha kwanza kabisa ni kutupa landa mbali na msumeno na kuanza kukata ngoma.
Au sio? Eh bwana, mwana ametisha kipande hizi, anakuambia kwamba yeye akisikia tu ngoma ya Msaga Sumu anatupa landa, pia msumeno anaanza kulisakata goma. Iweje wewe ukose sasa kwenye hilo vibe la tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020? Eh bwana, tukutane Maengela ili kuja kuliamsha vibe kama lote. Pamoja sana, mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Shout out sana na ukubali sana wanangu.
OJ, wanaita DJ Abbas, nipo kitaa kwa mtaa kupitia Eagle Entertainment. Hapa bwana, tupo katika mtaa ambao nimekutana na dada mrembo mzuri. Bwana dada, mambo vipi?
Poa tu mzima.
Wananiita DJ Abbas, wanakuita nani?
Wanaita Cecilia au Mama Hilfan.
E bwana, tarehe 25 sikukuu ya Krismasi hapa, yule mkali wao, baba lao, mkali wa Singeli anatimba hapa Sengerema katika ukumbi wa Maengela, anaitwa Msaga Sumu. Unampokeaje?
Nampokea vizuri cause namkubali nyimbo zake zote, yuko fresh.
Utakuja?
Yeah, bila kukosa.
Unaambiaje madada wengine ambao wanakuwa wanaogopa ogopaga sana kuja kwenye burudani ambazo zina ulinzi na mali zao 100%?
Naambia wasifeli kwenye mambo kama hayo, maana ni vitu vichache sana huwa vitokei kwa haraka.
Kwa mfano mdogo,
Kwa mfano mdogo, ni kama kutokea pati kama hii inapaswa wote kushiriki, maana ni mara chache sana, ni mara moja kwa mwaka kama vile ndo anakuja mara yake ya kwanza Msaga Sumu.
kuna watu wanakuwaga wanaandaa vitu ambavyo vya kuharibu burudani kama hizi. Unawaambiaje? Kwa mfano unatoka kwenye familia yako, wewe na mmeo, au wewe na shangazi au dada au mdogo wako, alafu mtu mwingine tu anakuconfuse njiani, anakuambia twende huku sehemu ya kiuniuni, unawaambiaje watu kama hao?
Naambia wache hizo
Cha muhimu uje Maengela ama nini?
bila kukosa.
Karibu sana.
Asante.
Eh bwana, nimekutana na mzee mmoja hapa, mzee mjanja sana. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa tu, shwari yani.
Shwari kabisa. Mia mia.
Yeah.
Wewe mzee wangu anakufahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Mzee Kapeyu namba 1.
Mzee Kapeyu namba 1. I say tarehe 25 tuko na Msaga Sumu hapa maeneo ya Maengela. Sasa wewe Msaga Sumu namzungumziaje?
Nampata sana, hatari sana yule jamaa.
Ni ngoma gani ambayo unaikubali sana ya Msaga Sumu?
Ile ya mashine.
Ile ya mashine. Mwanamume mashine.
Mwanaume mashine chini.
Au sio? Umeua mzee wangu. Pamoja sana. Eh bwana, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana tunazidi kupita huku mtaani ili kuweza kuliamsha vibe kama lote kwa ajili ya kupokea Msaga Sumu siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Ukumbi ni Maengela. Wewe mjanja usikose bwana, au sio?
Bwana, hii hapa ni Eagle Entertainment, tupo mtaa kwa mtaa. Mimi naitwa DJ Abbas, hapa nipo Respect Barber Shop, nakutana na mwanadada mrembo mzuri. Bwana dada, mambo vipi? Kwa majina naitwa DJ Abbas, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sela Lesi.
Bwana, sisi tuna light jambo tarehe 25 Sengerema Maengela. Yule msanii anafahamika kwa jina Msaga Sumu, mwimbaji mkali wa Singeli. Unafahamu?
Ndio.
Ni nyimbo gani ya Msaga Sumu unaifahamu?
Mwanaume mashine.
Unaikubali?
Naikubali sana.
Bwana, utakuja?
Nitakuja nakaribisha dada wenzangu, karibu sana 25 tukutane Maengela.
Bwana, umetisha sana. Bwana, hii hapa ni Eagle Entertainment, tupo mtaa kwa mtaa mpaka pale baadaye.
Eh bwana, mambo ni aje? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Kama kawaida wajanja tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Msaga Sumu siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Ni siku ya Ijumaa na itakuwa ni siku ya Christmas. E bwana, niko na mwanangu mmoja hapa. E bwana, mambo vipi?
Oh, good kabisa yani.
Uko mia babu?
Fresh kabisa yani.
Wewe unampokeaje Msaga Sumu?
Ah, mimi nampokea fresh kabisa yani.
Wewe kama wewe sasa, Msaga Sumu tarehe 25 tutakuwa naye hapa. Una maneno gani ambayo utakuja kumwambia?
Ah, maneno ambayo nitakuja kumwambia mimi ni kwamba si unajua kwenye mziki kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo changamoto zile azifanye kama vile ndio yani zinamtia moyo kusogea mbele hivyo yani.
E bwana, pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Tukutane tarehe 25 mwezi wa 12 kwa ajili ya vibe kama lote. E bwana, Christmas inakalia Maengela tu na sio pande jingine. Wewe ukienda huko basi wewe ni mshamba.
Bwana, hii hapa ni Eagle Entertainment, mtaa kwa mtaa, kama nilivyokuambia tunaitwa Moza DJ kupitia mziki mkubwa, mziki mnene. Tunachokizungumzia ni tarehe 25. Bwana, niko mtaa, nimekutana msanii ambaye Kupitia kampuni ya Eagle Entertainment ameimba sana. E bwana blaza, mambo vipi?
Bwana shwari, inakuwaje DJ?
E bwana, wananiita DJ Abbas, wanakuita nani?
Naitwa Choda Chopa na hapa naongea na DJ Abbas.
E bwana, tarehe 25 sikukuu ya Krismasi tunaleta jambo Sengerema. Unamfahamu msanii anafahamika kwa jina Msaga Sumu?
Namfahamu vizuri sana.
Nyimbo yake gani ambayo unaifahamu?
Mwanaume mashine.
Mwanaume mashine. Choda Chopa, unawaambiaje washikaji wote kitaa pande hizi za stendi kuhusiana na issue hiyo ambayo inakwenda kufanyika tarehe 25?
Bwana wananchoche na waambia wahudhurie wakamcheki huyo Msaga Sumu, nyimbo zake ni nzuri, wimbo wake mzuri mwingine anaitwa Mwanaume Mashine. Kwa hiyo wahudhurie ili tujumuike pamoja kwenda kumpa shavu ambaye ni Msaga Sumu. Wimbo wake Mwanaume Mashine na nyimbo nyingi alizoimba zote zina ujumbe.
Wewe kama msanii Choda Chopa ambaye umetoka kwenye kampuni kubwa la Eagle Entertainment, utakuja?
Lazima nije kwa sababu huyo Mwanaume Mashine nampenda sana, aliimba ujumbe mzuri.
Ni nyimbo gani ambayo unataka tuache nayo kidogo kitaa?
Mimi na nyimbo nyingi, labda niwakumbushie tu wasanii wenzangu na wasikilizaji, kuna nyimbo ambazo niliimba kwenye Eagle Entertainment. Kwa mfano kama kuna ile Madakokong'osa Alum, kuna Buchirobo Topagantwe,
Hem, twende kidogo ile mabei ganje mwile.
Gayo gashika gayo gashika gayo gashika gayo mabehi ganje gashika gayo gashika gayo gashika gayo mabehi ganje.
E bwana, umetisha sana. Hii hapa ni mtaa kwa mtaa, tunazungumzia ni Eagle Entertainment tarehe 25 kinanuka pale Maengela. Unakosaje kwa mfano? Usiende kwingine, kwingine utaibiwa wewe. Njoo Maengela, ulinzi na 100%. E bwana, hii ni mtaa kwa mtaa kama nilivyokujuza kuwa hii ni Eagle Entertainment tarehe 25, mkali wa Singeli anatimba Sengerema. Hapa nipo na mwana nimekutana naye kitaa. E bwana blaza, mambo vipi?
Good mwanangu, baridi sana.
E bwana, kwa majina mimi wananiita DJ Abbas, wewe unakuita nani?
Naitwa Professional DJ 5.
E bwana, tarehe 25 sisi tuna jambo letu Sengerema. Yule msanii anafahamika kwa jina la Msaga Sumu. Unamfahamu bro?
Vizuri sana.
Ni nyimbo gani ambayo unaifahamu kwake?
Kuna nyimbo nyingi sana sana sana. Mtaalamu wa Singeli, yani nyimbo nyingi sana na mnamkubali sana kichizi kinoma noma sana.
Hii ni mtaa kwa mtaa, unawaambiaje mashabiki wa Msaga Sumu tarehe 25?
Ase wafike kwa wingi sana. Wafike kwa wingi sana. Ninadhani ukichelewa utakaa juu ya kichwa cha mtu. Maana najua show yake si utani, ni hatari.
Blaza, wewe utakuwa wa kwanza kufika.
Yaani ni wa kwanza kabisa. Kwanza yani moja kwa moja mpaka sasa hivi hapa na wazee hiyo tarehe ifike mapema hisi.
Umetisha sana. Hii ni mtaa kwa mtaa. Nilikuwa na bro anamkubali Msaga Sumu na tarehe 25 amesema yeye atakuwa ni mteja wa kwanza. Baki na sisi tuko mtaa kwa mtaa. E bwana, hii ni Eagle Entertainment kama anavyokujuza, hii ni mtaa kwa mtaa, nafahamika kwa jina la DJ Abbas, nipo mtaa kwa mtaa. E bwana, hapa nipo Majula Grocery, nakutana na mwanadada mrembo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina mimi nafahamika kama DJ Abbas. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
E bwana, tarehe 25 sikukuu ya Krismasi, sisi tuna jambo letu. Msanii anayefahamika kwa jina Msaga Sumu, mwimba Singeli, unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Anakuja Sengerema tarehe 25, unampokeaje?
Yaani mi tena nitakuwa wa kwanza kuingia.
Unawaambiaje madada ambao hawakuwa hawajui jui kama Msaga Sumu anakuja Sengerema?
Inabidi muwafahamishe kiundani zaidi.
Wewe utakuja na madada wangapi wa kwanza?
Takuja na madada kama 6 hivi.
E bwana, hii ni Majula Grocery. Huyu dada amesema atakuwa wa kwanza, lakini pia atakuja na madada kama sita, ni kwa sababu anamkubali Msaga Sumu. Kwa nini wewe usimkubali? Dada mzuri kama huyo anamkubali, usiende mashenzini utaibiwa. Eagle Entertainment tuko Maengela, tunafunika mpaka kesho asubuhi. Hivyo e bwana, hii ni Eagle Entertainment mtaa mtaa, kama nilivyokujuza, tupo mtaa kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi. Tunachokizungumzia ni yule msanii mkubwa wa Singeli, mkubwa wa Singeli. Hapa nipo katika hoteli moja inafahamika kwa jina Michigan A. Nakutana na mwanadada mrembo. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwa majina naitwa DJ Abbas, unaitwa nani?
Naitwa Mwatatu.
Mwatatu, sisi tarehe 25 sikukuu ya Krismasi tuna jambo letu. Msanii anafahamika kwa jina Msaga Sumu, anatimba Sengerema. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ulishawahi kuisikia nyimbo yake yoyote?
Ndio.
Kama nyimbo gani?
Subiri basi nijifute joto kidogo, sinajua sherehe nao ukisikia sikukuu imefika. Kuna mwimbo naupenda sana
Katika moyo wangu naitwa Mwanaume Mashine, yani wakipigaga najisikia la sana furaha yani.
Wimbo gani? Tarehe 25 tuko Maengela pale kupitia kampuni moja tu ya Eagle Entertainment, hakuna kwingine. Utakuja?
Ah, mimi ndo namba moja.
Unawaambiaje wahudumu wenzio?
Yaani naambia hudumu mwenzangu Raibani, jamani, tarehe 25 natakiwa tuende Maengela tukakate mauno, Mwanaume Mashine anaingia Sengerema.
Bwana umetisha sana kuwa dada wa kwanza kutisha sana, umetisha sana. Bwana, hii ni mtaa kwa mtaa, ni Eagle Entertainment. Nilikuwa na dada kutoka Michigan A. Tupo mtaa kwa mtaa, usikose Maengela wewe.
E bwana, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24, pamoja sana. Tuko pamoja kwa ajili ya vibe la tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020, yani 2020. E bwana, niko na mwana mmoja hivi. Blaza, mambo ni aje?
Poa poa kabisa.
Mzuka kabisa.
Swali kabisa.
Wanakujua kama nani?
Wananijua kama Bongera Dere.
Bonge la Dei.
Bongera Dere.
Bonge la Dele.
Naam.
Kwa nini Bonge la Dele?
Bongera Dere kwa sababu ya umaarufu wangu wa kugonga magea.
Ah, basi Bonge la Dele tarehe 25 tuko Msaga Sumu. Ukumbi ni Maengela. Wewe unamzungumzia vipi Msaga Sumu?
Huyo ni mzee mwenyewe huyo. Huyo ni rafiki yangu sana. Tena nampenda sana.
Ngoma gani ya Msaga Sumu ambayo unaikubali sana?
Mwanaume Mashine.
Mwanaume Mashine.
Naam.
Kwa nini kwamba umeitika Mwanaume Mashine?
Mwanaume Mashine ndo napenda hiyo.
Wewe ni Mwanaume Mashine?
Moja kwa moja.
Au sio?
Mwanaume ina maana ukiwa sio mwanaume mashine ina maana umekwama kila kitu.
Au sio?
Moja kwa moja.
Unawashauri nini wanaume ambao sio mashine?
Yaani hao tunawashauri kwamba dunia hii watapata tabu.
Watapata tabu sana.
Watapata tabu sana.
Au sio?
Naam.
Hamna noma, waambie wanawako wa kitaani kwako waliotulia huko, waambie kwamba jamani, karibuni tarehe 25 ukumbi ni Maengela kwa ajili ya kuungana na Msaga Sumu kuliamsha vibe kama lote.
Naam, naam, wadau wote nawaombeni mshiriki na nawaombeni mje muangalie mwanaume mashine mwenyewe jinsi anavyosifia wanaume mashine kama sisi.
Eh bwana, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24 wakishirikiana na Eagle Entertainment kwa ajili ya kuliamsha hilo vibe kama lote. Ni tarehe 25 mwezi wa 12, ukumbi ni Maengela mwaka wa 2020. Eh bwana, usikose we mjanja. E bwana, mtaa kwa mtaa inazidi kubamba na watu wanazidi kutema voko zao. Watu wamejipanga kwa ajili ya kumpokea Msaga Sumu. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Mwana ni aje?
Poa poa kabisa.
Bomba kabisa.
Full kabisa.
Wanakujua kama nani mzee?
Mimi wananijua kama Zote Nyota from New Generation.
Zote Nyota tarehe 25 tutakuwa na msanii wetu hapa anaitwa Msaga Sumu. Nadhani unamfahamu vizuri.
Namfahamu vizuri sana Msaga Sumu, mzee wa kuwasagia mambo yenyewe hayo.
Msaga Sumu amesimamia kwenye upande gani? Ni hip hop, ni bongo flavor au anaimba taarabu?
Yule yuko kwetu Uswazi, vitu vya singeli hivyo.
Wewe ni Mswazi?
Tuko Uswazi, Uswazi si unatuona ulipotukuta huku.
Au sio? Huku Uswazi mnapendelea sana nyimbo gani?
Huku tunapenda nyimbo kama hizo sasa, kwamba hainaga ushemeji, tunapendelea nataka kuweka mwanaume mashine safi, mambo kama hayo. Sisi ndio tunaruka mpaka kukuche.
Ngoma Mwanaume Mashine wewe ile imetrend mwaka gani kweli?
Ngoma ya Mwanaume Mashine sina kumbukumbu, lakini sidhani kama kunaweza ikapita miaka miwili nyuma, haina muda mrefu sana.
Au sio?
Yeah.
Pamoja sana, waambie wana tukutane wapi kama unafahamu, sema mkutania tarehe 25. Hebu waambie wana.
Bwana Msaga Sumu yupo ndani ya Maengela, ni siku ya tarehe 25, siku ya Krismasi. Tuje turuke vibe kama lote ukiwa ndani bana, mle ni matata ya kutosha. Tuko na mwenetu mwana wa Uswazi kutoka Dar es Salaam, amekuja kuturusha watu wa Sengerema na sisi tunamkaribisha mia.
Au sio? Huyo ni Zote Nyota na mimi ni Kiligo 24 wa Ngoko TV. Host wako mahodari sana. Na kuletea vitu vizuri, vitu vitamu ambavyo vimepikwa, pia vimepikika ni hatari. Bwana, lakini niwakumbushe tu wana, sometime tuachane na mambo yote na tubaki kumcha Mungu. Na kutafuta pesa pia. Maana kuna watu wamekalia tu kufuatilia maneno ya watu mpaka wanasahau kufanya ya kwao. Bwana, kama ni mjanja, tukutane tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020, yani 2020. Pamoja sana. Kama unavyoona Uswahili ndo kama mambo kama haya. Leo niko na DJ Abbas kwenye mtaa kwa mtaa.
Sina kitu nacholingia mashine, yani mashine.
E bwana, kama ulivyojionea huko mtaani watu wameamsha vibe kama lote. Wanakuambia hivi, Msaga Sumu atawakuta hapo barabarani wamejazana hivi kumpokea hiyo siku. Ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Ukumbi ni Maengela na bei ni kama bure. Lakini pia asikilize maneno ya DJ Abbas. Maana tulikuwa naye huko kitaani, nadhani yeye amejionea vibe la wana. Huwa anakuja kumsimulia tu, aamini. Leo ameenda kujionea mwenyewe. DJ Abbas, wape maneno mawili mashabiki zako.
E bwana, watazamaji wanatisha sana. E bwana, hii ndo Eagle Entertainment, kwingine hakuna burudani kama hizi. Usidanganywe na mtu. Tarehe 25 tuko Maengela. Kumbuka tunazindua saundi mpya kabisa inayotoka RKPS, mziki mnene, tukiwa pamoja sana na wale ma DJ ma control pana Moza DJs kupitia kampuni moja tu tunazungumzia ni Eagle Entertainment. Mavideo ni Dave Video atakuwepo pia, lakini nikwambie kitu kimoja, kuna watu watapita pita, usiwasikilize, wapuuze. Eagle Entertainment tuko Maengela, ulinzi na mali zako asilimia. Kumbuka tunazima kiki tunawasha mziki tarehe 25. Baki na mimi.
E bwana, mimi nawakubali sawa na wanangu. Hiyo siku tukutane Maengela pale nje, nitakuwepo mimi kwa ajili ya kuwafanyia ma interview kama yote, ili wana baadaye muonekane mkiwa chicha, tunakuja kuchinja. Mimi nakusitu mwanangu wa nguvu, usiende kwa hao wana ambao wanapiga sana hizi. Wewe tukutane tu pale Maengela. Ulinzi ni kama alivyosema DJ Abbas, ni wakumwaga. Na mziki ni kama wote, yani kuliamsha vibe kama unavyoona mjomba. Siku yenyewe hajafika lakini leo ashaanza kuamsha. Ni hatari sana. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Usisahau kusubscribe pia kulike channel yetu ili kuwa wa kwanza kupokea update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Nyuma ya kamera kuna Lino, lakini bila kuisahau production ya David Production. Pamoja sana, au sio?